Na mtazamaji, kwenye studio tuko naye Jackton Amutala ambaye ni mtaalam wa sekta ya mikahawa humu nchini. Karibu sana Bwana Jackton kwenye studio zetu.
Asante.
Na pengine tuanzie hapo kwanza kabisa, mtazamaji afahamu tathmini ya sekta ya mikahawa na utalii humu nchini kwa ujumla ikoje kufikia sasa humu nchini ukilinganisha na awali.
Asanteni sana. Utalii umeimarika sasa kwa sababu ya baada ya COVID ilitupeleka chini mpaka ikaonekana kama utalii hauna maana, kwa sababu kila mtu alikuwa anaogopa mwingine, na unajua bila watu kuimarika pamoja hakuna utalii. So kwa sasa utalii umeimarika, na ukiangalia sasa hata Nairobi kuna mikutano mingi ya kutoka nje inakuja Kenya. Hiyo tunashukuru sana serikali kwa sababu hizo mikutano zinasaidia watu wengi, na pia Mombasa kwa sasa hata kupata nafasi ya vyumba vya kulala ni nadra kwa sababu utalii umeimarika. So tunashukuru Mungu na tunashukuru serikali kwa bidii hiyo, ijapokuwa kuna mengi wanaweza fanya zaidi. Yes.
Pengine tuanzie hapo, ni yepi hayo ambayo yanastahili kufanywa? Maanake kama ulivyosema, wengi wamekuwa wakilalamika kwamba uchumi umekuwa mbaya, biashara zimeathirika, lakini sasa hivi mnasema kwamba sekta yenyewe mambo yanaendelea kuwa mazuri.
Kitu ambacho kimekuwa kidonda sugu kwa utalii mkoa wa Pwani ni kitu ya open skies, ndege za kutoka Ulaya kuruhusiwa kutua Mombasa, hiyo ambayo ingeleta watalii direct to Mombasa. Hiyo ndio kitu imekuwa kitu gumu, kwa sababu watalii lazima watue Nairobi, alafu ndio wachukue ndege zingine waende Mombasa. Hiyo inawapatia kazi kubwa kabisa ya kuwa hawawezi kwenda. Hiyo ni kitu ya kwanza serikali inatakana kufanya. Jambo la pili, wakati wa COVID serikali iliambia wenye mahoteli kwamba itawasaidia wengine ambao walienda chini kuimarisha hoteli zao na kufanya bidhaa na hata furniture zile ziko kwa mahoteli kukaa vizuri. Lakini hizo vitu zimekuwa ngumu kwa sababu idara husika zile ambazo zilikuwa zisaidie kutoa hizo fedha ni kama zilikuwa na vikwazo vingi mpaka watu wengi wakakataa kutumia hizo fedha ambazo hazikuwawezesha wengi wao kunini. Kuna mahoteli mengi Mombasa ambayo yangekuwa yameamka utalii ungenawiri sana. Kwa mfano upande wa Diani kuna hoteli za kuhesabu ndio zinafanya kazi, mingi zimefunga kwa sababu hazijawahi funguliwa kwa sababu ya kuwa hazikupata ufadhili wa kuhakikisha zimejengwa vizuri. Ukikuja upande wa North Coast kuna hoteli chache upande wa Shanzu, na ukitaka watalii wakuja wote Kenya utapata kwamba pia hawana manyumba. Hata kwa sasa ukiwa na watu kama 1,500 wanaenda Mombasa peke yake, hawawezi pata hoteli moja ile wanaweza kukaa, na zile zingine ziko haziwezi pia kuchukua wote. So utalii Kenya unaweza endelea, lakini serikali lazima isaidie kusaidia wenye mahoteli ambao pesa zilipotea wakati wa COVID ili wapate nguvu ya kukuja. So hiyo ndio kitu tunaomba serikali isaidie, na hiyo mambo ya open skies itasaidia sana hasa. Alafu ukikuja Kenya Tourism Board inafanya jukumu kubwa sasa ku market Kenya Ulaya kwa hizi expos zinakuanga Ulaya na kujaribu kupigia debe nchi kuwa ni sisi ni nchi bora ya kwenda. Kenya inajulikana kama nchi ambayo iko na beaches mzuri, iko na wanyama wengi. Unakumbuka wakati Masai Mara ilitajwa kuwa one of the seven wonders of the world. Hiyo kitu ituletea watalii wengi sana Kenya, na watu bado hiyo kitu wanakumbuka. Je, ni nini ingine watafanya Kenya kukuja? Ni nini serikali inafanya watu wajue Mount Kenya hoteli ziko mzuri kabisa kuliko tu watu kufikiria pwani peke yake? Ni nini watu watajua kuhusu Machakos? Ni nini watu wanajua kuhusu Amboseli ambayo ilikuwa mojawapo kubwa? Ijapokuwa Amboseli bado ni ngumu, lakini bado haijakuwa marketed vizuri Ulaya kuwa nini. Ukiangalia ndege yetu ya Kenya Airways kuna mahali imeandikwa, ukienda imeandikwa visit Amboseli. Ukifika mahali kama Amsterdam unaona hiyo ndio kitu ya kwanza unaona, lakini je, hapa Kenya ni nani anajua? Alafu pia kuimarisha Wakenya wenyewe kujua. Wakenya wengi wanajua tu utalii uko Mombasa. Ukiuliza Mkenya sasa hivi unaenda wapi? Naenda Mombasa.
Naam.
Kwa nini mtu asiseme anaweza enda Masai Mara? Masai Mara imebakia ni mdrawa season moja. Ukienda Masai Mara inajulikana kwa sababu ya migration and wildebeest from June mpaka mwezi wa 9. Hapo ndio watu wanataka kwenda Masai Mara. Wakati huu mwingine, kwani huwa Masai Mara inahama? Haihami. Lakini sababu ni nini? Sababu ni kwamba hatujawahi kuonyesha Wakenya kwamba tembea. Tulianza, kuna wakati tulianza tembea Kenya, hiyo kitu ilivuma sana, watu wakajua mahali wanaweza enda. Lakini Masai Mara sasa tumekuja kuharibu zaidi. Unawezaje Toza mtalii dola 200 kwa masaa 12, akimaliza alipe ingine. Tunafanya Kenya inakuwa very expensive kuliko nchi zingine. So hiyo ni kitu naomba gavana wa Narok aangalie hiyo kitu imelia, na mwaka huu tumekuwa na utalii Narok, lakini mwaka ujao itakuwa shida kubwa sana because wale walikuja mwaka huu ni vile walikuwa wamebook kitambo, lakini wale wanataka kuja saa hii itakuwa ngumu. Yes.
Na pia tukisalia kwenye hilo swala kuhusiana na Masai Mara, kumekuwa pia na malalamishi kwamba fedha zinazolipwa kuingia pale pengine mtalii kutoka nje inakuwa ni nyingi, lakini hali ya mikahawa iliyoko pale inakuwa pengine ni duni. Mtu analipa hiki kiwango cha juu kuingia pale, lakini mahali ambapo anaenda kupata malazi inakuwa ni tatizo. Je, kama washikadau katika hii sekta, hili swala linaweza kutatuliwa vipi?
Ukikumbuka nilipoanza nilisema kuna idara husika zile serikali ilikuwa imepatia fedha ya kusaidia mahoteli kuinuka. Walikuwa wanataka hizo fedha ndio waenue kiwango za mahoteli, lakini shida ilitokezea kwamba vikwazo walivyoweka zilizidi zile serikali ilikuwa imeambia watu, so watu wakaamua wasiende kwa hizo fedha, so hoteli zikabaki hivyo. So sasa serikali ikilipisha kuingia kwa national park pesa zaidi ya ile hata hoteli yenyewe inafaa, hawajaangalia mahali mgeni anaenda kulala. So hiyo ni kitu pia serikali inataka niangalie, isaidie kuendelea. Wengi wao wamejaribu sana, kuna mahoteli mengi yamejaribu sana kufanya renovation baada ya kuwa kulikuwa hata na mafuriko, zingine zilibebwa na maji na wakajaribu kuenua viwango vyao, lakini waliongea kiwango chao. So ikiwa tunataka Kenya ikue katika orodha ya mahoteli bora na destination bora, lazima pia tuangalie infrastructure zetu, na hiyo inatokana na kuwa upande wa Serengeti pia hawalali, wanaamuka. Unajua wildebeest wana migrate from Serengeti wakikuja Mara, so hata hawa pia wanataka wakirudi kwao wageni waende, na very soon wageni wetu wata migrate na wildebeest na waende Serengeti kwa sababu ya hizi toza ushuru kubwa katika Narok County. Yes.
Na pengine ni mazungumzo ambayo mmekuwa mkiyafanya na wale washikadau ambao wanastahili kuhusika katika hayo yote.
Mazungumzo tumejaribu, lakini sasa shida ni kwamba forum ya kuleta governor na washikadau wote wenye mahoteli huko Narok imegonga mwamba. Ni kwa sababu siasa imekuwa mingi na saa ingine mambo ya utalii imewekwa nyuma, lakini nastahili, nafikiria maoni yangu ni kwamba governor aite washikadau wenye mikahawa wote kwa sehemu ya Masai Mara, wakutane na yeye, wampatie ukweli wa mambo na vile nchi iko na market vile iko. Unajua marketing ni kitu muhimu sana kwa nchi yoyote. Na sasa kama watu wanaenda Ulaya wanafanya marketing, wanasema ukikuja Kenya nchi bora, utalii ni bora, pesa ni ya kutosha, lakini mwaka ujao unakuja kuambia mtu ile pesa nilikuambia ulipe sasa imeenda juu kwa sababu gavana amesomesha. Hii haileti shangwe. So hiyo ni kitu lazima tuangalie.
Manake utalii ni sekta muhimu humu nchini. Hebu tuzungumze tu kuhusiana na umuhimu wake katika uchumi. Manake jinsi ambavyo mnazidi kuzungumza, mikahawa inastahili kuimarishwa, bado kunastahili Kenya iuzwe zaidi kule nje, na pia utalii wa humu nchini ni swala ambalo tutakuwa tunazungumzia. Hebu tu tuzungumze kuhusiana na nafasi yake katika kuimarisha uchumi wa taifa.
Utalii ndio ilikuwa uti wa ugongo wa Kenya ikifuatiwa na agriculture. Saa hii utalii uko tu kwa sababu hatujaweka, so inahitaji tufanye bidii. Nashukuru rais ameenda nje akajaribu kuongea kuhusu utalii, watu wakuje Kenya, lakini kitu anaistahili kuangalia ni kwamba je, anawaambia waende Kenya, waende wapi? Ashaweka watu mikakati kwenda huko nje kuangalia kule watu wanakoenda kuko namna gani. Kuna ministry ndani ya Ministry of Tourism inaitwa TRA ambayo inaangalianga mambo ya classification ya mahoteli. Washafanya kazi yao, wanajaribu kuhakikisha kwenda kwa mahoteli kuhakikisha wanajiweka katika hali ya kuwa mtu yeyote akikuja Kenya anaona kweli tuko hali mzuri, ndio. Lakini wanapoenda kuangalia, wanaangalia alafu wakitoka wakiwacha zile maagizo wanataka watu wafanye, watu hawafanyi kwa sababu hawana hela. Kwa sababu gani? Uchumi kila mahali inakuwa affected. So serikali kupitia KDC ambaye ni Kenya Development Corporation ambayo ndio wako na fedha za kusaidia wajaribu kufanya iwe rahisi watu wapate hii mikopo, watengeza mahoteli ili watalii wengi wakuja Kenya. Kenya katika Afrika iko moja ya nchi zile ambazo zinapendwa sana na watalii kukuja. South Coast has been named the best beach Na iko na usafi na ukikweli ukienda utapata South Coast iko na beach clean kabisa, lakini shida ni kwamba kama bahari ni safi na mahoteli yenyewe yanakaa kuanguka, iko na maana gani? Watu watalii watakuwa wamekuja kuona bahari peke yake ama pia wanataka mahali pa kukaa? Mahoteli kadhaa wamejaribu kiasi yao, wamefanya renovations zinaonekana vizuri, ukienda huko ni mzuri, lakini ni chache. Watalii wakifika, wengine wanaenda. Kwa mfano mimi na wewe tukienda Mombasa, wewe uende ukae hoteli yako South Coast, mimi niende North Coast, na tumetoka nchi moja. Tukirudi wewe unasema vile umepata hoteli safi, na mimi naeleza vile nimepata hoteli ambayo imeisha. Itakuwa ni hali ngumu. Yeah.
Manake sifa inaenda ikibadilika.
Sifa inaenda ikibadilika, yes. Yeah.
Manake mmoja yule alisema hoteli ilikuwa sawa, si labda alizungumza na watu 10, kisha aliyesema hoteli haikuwa sawa alizungumza na watu 100.
Yeah, no. Alafu unajua habari mbaya ndio huenea sana. So ya mbaya itaenea kuliko ya ile nzuri.
Naam.
Yeah. Nimeona hata hali ya mlikuwa mkiongelea kuhusu Malindi, wakitaja kuhusu Malindi inajulikana kama Italia ndogo. Kwa nini?
Naam.
Kwa nini Malindi ikae Italia ndogo? Tunafanya nini kama Kenya kuhakikisha Wataliano wengi wanakuja? Because ni Italia ndogo kwa sababu ya wale Wataliano walikuwa wa kitambo wanakuja. Wataliano wa sasa wanajua hiyo maneno, imebaki jina tu. Inahitaji watu wengine Wataliano tuende hata tu promote Malindi kama Italian area wakuje. Tutafanya nini? Kitambo North Coast upande wa Shanzu ilikuwa inajulikana kwa Wafaransa na Wajerumani. Siku hizi imebaki ni sisi wenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujaenda Ujerumani kuambia kabisa kujua ni nini inaweza kutusaidia. South Coast ilikuwa inajulikana ni watu kutoka Poland, Polish, watu wa kutoka Eastern Europe walikuwa wanakuja wengi. Saa hii hawakuji wengi. So hii ni mambo ambayo serikali inahitaji irudi tena kwa nini? Alafu pia ichukue washikadau wala wanaelewa utalii kabisa kuwa wana advise watu wa ministry ili ministry ijue ni wapi wanaweza kwenda. The correct marketing. Yes.
Naam. Tuzungumze kuhusiana na misimu tofauti, maanake awali ulieleza kwamba Kenya kuna misimu tofauti. Wengi wanafahamu kwamba inapofika pengine Disemba ndio msimu ambao wanafahamu. Hebu tueleze tofauti ya misimu humu nchini na eneo ambapo mtu anapanga kwenda kutalii.
Misimu tumeiweka wenyewe na imebaki kuwa hivyo. Kwa mfano, Kenya inajulikana Masai Mara msimu wake ni kutoka mwezi wa 6 mpaka wa 9. Na ndio nikauliza kwa nini tusifanye misimu ingine kuwe. So hiyo wakati ukienda inakuwa mahali ambapo hauwezi enda kwa sababu kumeshajaa, lazima ubuku mapema na ukose. Na ukikuja hii msimu ingine inakuwa chini. Haya, unakuja unapata mahali kama Mombasa. Mombasa iko na msimu, unakuta mwezi wa April wanasema ni msimu. Ni msimu kwa nini? Kwa sababu watoto wamefunga shule, watu wote wanataka kwenda huko. August pia inasemekana ni msimu. Alafu Disemba inakuwa msimu kwa sababu ya wakati wa Christmas. Shida ni kwamba sisi wenyewe ndio tumepanga. Kwa nini kama kweli watalii wanakuja Kenya na wanaenda Masai Mara mwezi wa 6, kwa nini Mombasa ikuwe low season wakati huo? Hiyo ni wakati ambao tunaweza kupata hao watu wote kukuja. So misimu iko kulingana na mahali inji, mahali county ama destination ile unaenda iko. Nairobi haina msimu kwa sababu Nairobi inajulikana kama a business hub, mahali ambapo watu wafanya biashara na biashara inafanyika mwaka mzima, isipokuwa mwezi wa April na August utapata Nairobi inarudi chini kidogo. Lakini tunafanya nini kama Kenya sisi kuhakikisha inaenda through? Ukienda nchi kama South Africa, South Africa inakuwa haina msimu. Kwa nini? Wamefungua na wameleta, wamemarket vitu tofauti tofauti. Watu wanaenda kufanya, wanaenda wanasema waenda Table Mountain. Kwani sisi hatuna mountains hapa? Enda Longonot, hiyo ni mountain. Hatujataja hizo. Sisi tunataja tu bahari na tunataja Masai Mara wanyama. Tuko na vitu mingi tunaweza ambia watu. Culture yetu, watu wakikuja Masai Mara wanaendaga kuona the big six, sio big five. The big six, the sixth one is the Masai because amestick kwa culture yake. Kwa nini unataka kuniambia Wakalenjin hawana culture? Nataka kuniambia watu wa Meru hawana culture? Ni kwa sababu Wamasai wamekatalia culture yao na wamehakikisha iko, na hiyo ni kitu pia serikali inataka na kufanya.
Hivyo basi kuna mengi ambayo yanastahili kufanywa.
Kabisa, kabisa.
Manake kile ambacho unapata kutokana na mazungumzo haya ni kwamba nafasi Kenya zipo kwa wingi, ila hazijatumiwa jinsi ambavyo zinastahili.
Kabisa,
Na kuna hili swala pia la utalii wa wananchi humu nchini. Manake mara kwa mara tunapozungumza kuhusu watalii tunadhania kwamba ni wale tu ambao wanatoka nje ya nchi. Pia kuna watalii wa humu nchini na tumeshuhudia miaka na miaka, unapokwenda hata pwani, Masai Mara, eneo lolote pile lile, unapata pia kuna Wakenya ambao pengine mtu amepeleka familia.
Yake pale. Na hivi majuzi, takriban wiki 2 hivi zilizopita, Wizara ya Utalii ilitoa ile nafasi kwamba Wakenya wanaingia katika zile mbuga za wanyama pori bila malipo, na tuliona idadi kubwa sana ya Wakenya ilijitokeza. Ni kipi ambacho pengine kinastahili kufanywa zaidi kama kiinua mgongo ili kuwafanya Wakenya wafahamu kuhusu mambo ambayo yako katika nchi yao wanaweza kuzuru na kujienjoy pia wenyewe, manake maisha saa zingine yakiwa magumu, mtu anatoka anakwenda pengine pwani.
Umetaja jambo nzuri sana. Kenya, Wakenya wenyewe ni watalii na wametosha kufanya utalii Kenya mpaka hata ukose kutaka wale wa kutoka Ulaya. Sababu gani? Wakati wa COVID hakuna mtu alikuwa anatembea. Hoteli zilikuwa zinafanya kazi. Nani walikuwa wanatembea? Hao wao wa Kenya ndio walikuwa wanaenda. Utaenda mahali ingine utapata hata Wakenya, kuna area zingine ambazo Wakenya hulipa hata pesa zaidi kuliko hao watalii wanaokuja. So Wakenya wenyewe kwanza ni watalii. Nikianza nilikuambia kuhusu kitu kuhusu Tembea Kenya. Tembea Kenya ilikuwa ni jukumu lililoanzishwa na serikali wakati huo ya kuonyesha Wakenya kuwa wanaweza tembea nchi yao na wajue nchi yao. Know your country. Na hiyo kitu nakumbuka Maina Kageni akienda, yeye ndiye alikuwa katika huu msafara kuzungusha watu na kuongelesha kuhusu Kenya, na watu wengi waliona vitu mingi sana, na ndio sababu nikakwambia kitu inatuletea seasons Kenya ni kwa sababu sisi wenyewe hatuambiwi Kenya. Sasa tumeambiwa Kenya tu msimu wa Christmas wanaweza enda, so ujipanga pesa zao waende Christmas. Kwa nini wasiende Januari between 1st to 29th hapo, at least festive season ikiisha waende nyumbani, alafu warudi Januari waende. Hii kitu inaweza fanyika serikali ikifanya vitu viwe bei ya chini. Bei zimekuwa za juu kiasi ya kuwa Wakenya inabidi waweke pesa mwaka mzima ndio waweze kulipa. Mahoteli imekuja na mikakati ya kuwa wanasema lipa polepole pole. Utasoma hizo vitu zote kwa mitandao mingi, wanasema lipa polepole pole. Unaanza kulipa Januari, unalipia Desemba kwenda holiday yako. Kwa nini watu wa Kenya wengi wanajua Dubai kuliko Kenya? Unauliza Mkenya, ushafika Thika? Mtu anakaa Kasarani hajawahi fika Thika. Mzungu anatoka Ulaya anafika Thika mbele yake. Kwa nini? Mkenya anakuuliza naenda Thika kuona nini? Hajawahi jua ni nini iko Thika. So kwanza kila county inatakana kukuja. Wajua counties zilianza zika choose ministries within the counties zile zinasema they are in charge of tourism lakini hizo wanafanya nini kuhamasisha watu kuhusu utalii katika hizo kaunti zao, ndio watu wengine, ndio hata serikali kuu ikuje hapo ndani kuwasaidia. So hiyo ni kitu wanatakana waweke kipaumbele ya kuhakikisha wana promote, waseme ni nini wako nacho, kile kitakufanya wewe kwenda kuona. Wewe huwezi toka tu hapa unaambiwa leo hii enda Migori, unasema naenda fanya nini? Naambiwa enda uone ng'ombe, nasema hata ng'ombe kwetu ziko. Lazima uambiwe ni ng'ombe ya aina gani unaenda. Lakini ukiambia sasa unaenda Uganda, unaenda kuona ng'ombe, utafikiria nini? Si ni ile ya Museveni ile waliona, uliona juzi. Hiyo unaona ni tofauti na ingine, so unasema naweza enda ona. So lazima pia waimarisha Wakenya, waambie ni nini wanaenda kuona, alafu Wakenya wenyewe wataenda. Na Wakenya wanapenda utalii. Kitu tu ni kwamba hawaambiwi ni nini iko wapi na ni saa ngapi.
Unapata mtu anaishi katika hiyo kaunti lakini hafahamu kile ambacho kiko pale.
Hajui. Hajui. So hiyo ni kitu, na county government iko na ministries within the county ambayo inatakana kuonyesha kwa ambayo ni ya utalii. Wanafanya nini kuambia Wakenya kuhusu utalii? Wamegeusha actually of late, naona kama wamezigeusha, wamezimerge ya utalii, wamemerge na ya trade. Sasa hizo ni vitu mbili tofauti. Hizo ni vitu mbili tofauti. Because trade itakuwa ni kuhusu ma supermarket na kila kitu. So waweke utalii ikuwe tofauti, na utalii itafanya Kenya na itafanya hata watu wa kutoka Ulaya watatembelea nchi nyingi. Kuna mafactory, kwa mfano Western Kenya kuna mafactory. Wewe unajua tu sukari unaioneanga kwa chai, hujui process yake ya kutengeza. Lakini wakitengeza waseme leo hii unaenda utalii Western na utapelekwa kwa factory uangalie vile sukari utengezwa, utakuwa na nini hamu ya kutaka kulipa pesa, because unataka kujua hii sukari utengezwaje na kwa nini huwa naambiwa nisikunywe sukari mingi, kwa sababu gani hiyo, hizo vitu zote. Hiyo ni mfano tu ya vitu moja. Miraa, juzi watu wanapigana ati miraa lazima itolewe Meru ipelekwe Mombasa. Kwani watu wa Mombasa peke yake ndio wanakula miraa? Kwa nini isipelekwe mahali ingine kokote? Kwa sababu imekuwa culture ya kuwa hivyo. So utalii ndio hivyo inatakana kuwa. So serikali ifungue kabisa utalii, itakuwa mzuri.
Na pia tuondoe ile dhana kwamba utalii tu ni bahari na wanyama.
Yes, yes. Imekuwa hiyo ndio actually kwa sasa Kenya utalii ni bahari na wanyama. Yeah.
Dhana iliyopo ambayo inastahili kuondolewa.
Kabisa.
Naam, na hebu zungumza kuhusiana na hivi majuzi jinsi ambavyo Wakenya waliruhusiwa kuingia katika zile mbuga za wanyama bila malipo. Ni jambo ambalo pengine linastahili kuwa linafanyika mara kwa mara, ama kauli yako ni ipi ikizingatiwa idadi ya wale ambao walijitokeza? Unamwona baba ameenda pale na familia yake yote, watu wakawa na siku nzuri pale.
Unajua hiyo ni jambo zuri because inafungulia watu wakijua wanaweza ingia, at least wanachukua hiyo fursa ya kutaka kuona ni nini wako nayo. Lakini shida ni kwamba ndio walifungua watu wakaenda. Ukiuliza wengi, kuna wengine wale walikuwa disappointed kwa sababu walifungua wakaenda, lakini ukifika Masai Mara wakasema, walisema mbuga za serikali, hii ni ya county, so huwezi fika. So imagine mtu ametoka hapa mpaka afike Narok kwa gate, alafu anaambiwa huwezi ingia kwa sababu hii si ya serikali, kurudi. Wewe mwenyewe ukimwona kwa TV unaona amefika, ndio ni wengi, lakini ndani yake alifurahia ama alirudi kama amepata kile nia yake ya kwenda huko, alifikisha ama hakufikisha? Hiyo ndio shida ingine iliyoko, lakini hiyo ni kitu mzuri because ukifungua, imagine on a Sunday umetoka church unaendanga nyama place. Leo umeambia watoto naenda kukuonyesha wanyama kwa sababu serikali imefungua mbuga ya Nairobi. Unajua ni watu wangapi wataingia? Na itakuwa na hizo picha wanapiga wakituma kwa mitandao, hata watu wa Ulaya wanaona hizo. So Wakenya wenyewe wanakuwa marketers. Mgeni yoyote anayekuja mahali kwa hoteli anakuanga marketer who you don't pay for. So hiyo ni kitu serikali inatakana kujua. Ikifungua Wakenya wakienda huko, inafungua market ya Wakenya wenyewe kuwa the people who are representing Kenya, na kwa hiyo nini
Muhimu kabisa. Na mwisho kabisa ningependa tuzungumze kuhusiana na matumizi ya roboti katika kufanya kazi mbalimbali ama ile artificial intelligence, na tumeshuhudia hadi kuna mikahawa ambayo unapata chakula kinaletwa na zile roboti. Kauli yako ni ipi ile? Maanake niliona jinsi ambavyo Wakenya walikuwa wakisema, wanazungumza kusema tutasalimia hizi roboti, kusalimia jinsi ambavyo walikuwa wasalimu watu wakati wa maandamano.
Hey, unajua hii ni jambo mzuri sana umeleta. Hii roboti ndio kila mtu anataka teknolojia, lakini ikifika teknolojia ambayo itafanya watu wakose kazi, hii inaleta shida. Roboti zikikuja ni kuonyesha waiters hawana kazi. Waiters ni wangapi Kenya? Hesabu mahoteli, alafu uambie ukubwa wa hoteli hiyo ni watu wangapi watakuwa wamepoteza kazi. Hao watu ambao watakosa kazi ndio wataleta kusalimia watu kwa sababu hawana kazi na hawatataka kuona hizo roboti zikifanya kazi. So kwa sasa ndio tumeenda teknolojia, lakini wacha tufanye ingine, lakini hii ya watu hii italeta tena shida ya uhaba wa kazi ambaye itarudisha watu wengi kwa barabara. So hiyo ya roboti because ikifika kiwa imagine ifike kiwango ya kuwa roboti itaanza kupika chakula kubwe hakuna wapishi. Hiyo itakuwa mambo gani? Na kuna mahali imefika, kuna zana hata za kutengeza vitu kama pastries. Kuna mashine siku hizi wana set alafu zinatengeza tu hizo vitu bila mtu kuwa. So hiyo ni kuonyesha ina phase out watu. So Kenya haijafikia kiwango hiyo, kwa sababu lazima Wakenya wajifundishe kutengeza zeni hizo vitu ndio wao wame replace hizo nafasi. Otherwise kwa sasa wakienda hiyo nafasi na rais anaambia watu ata create nafasi za kazi alafu to create robot, hiyo ni kama kutoa hizo nafasi za kazi. So hiyo kwa sasa si jambo mbaya, lakini kwa sasa ni donda sugu kabisa kubwa.
Itakuwa na athari kubwa.
Yes.
Mwisho kabisa, kwa sekunde 30, kauli yako ya mwisho kuhusiana na mazungumzo yetu leo hii.
Naomba tu serikali ifungue Mombasa kuwa watu kutoka Ulaya wanaweza land Mombasa kabisa, na itumie washikadau wa utalii kuwasaidia kujua ni wapi tunaweza market utalii uzuri Kenya. Kenya itaendelea. Kenya ni nchi inayopendwa na nashukuru sana. Asante.
Naam, tunashukuru sana kwa muda wako. Mtazamaji huyo amekuwa ni Jackton Amutala ambaye ni mtaalamu wa sekta ya mikahawa humu nchini. Tumeangazia tu mengi zaidi kuhusiana na sekta ya utalii humu nchini, jinsi ambavyo inachangia uchumi wa taifa na vilevile changamoto inazokumbana nazo, na cha mno ni kwamba Kenya inastahili kuuzwa zaidi hasa na serikali, angalau watu wafahamu ni wapi wanastahili kwenda, isiwe tu ni baharini na kuona wanyama. Hivyo basi, mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana kwa muda wako. Mie naitwa Nancy Okware, mtangazaji wa lugha ya ishara leo hii ni Lensa Odingo. Kwa heri.